Zambia, Simba hata kupata sare ilikuwa ngumu. Simba mara ya mwisho kupata matokeo Zambia ni mwaka 74. Anafungwa hapa 4 hapa na Mufulira Wanderers. Simba anaenda kupindua matokeo huko, ndio ushindi wa Simba only. Lakini Robertinho anakwenda pale anapata nini? Anapata sare. Na sio kwa Simba, Robertinho amevunja mwiko wa Tanzania. Hata huyu nani Yanga hajawahi kuitoa timu ya nini? Timu ya Zambia. Yaani Yanga, kama kuna mwana Yanga yupo, aniambie Yanga lini amekutana na timu ya Zambia akaitoa kwenye mashindano ya CAF? Sio shirikisho wala sio klabu bingwa. Yanga hajawahi kufanya hivyo. Simba peke yake ndo ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Simba kashamtoa Red Arrows, Simba kashamtoa Nkana, Simba kashamtoa Power Dynamo. Huyu ni Simba. Simba kashamtoa Mufulira Wanderers. Na Robertinho ndo mwalimu pekee. Na Simba pamoja na kuzitoa hizi timu, huwa kule asipatagi matokeo. Tushafungwa na Red Arrows kule 2-1. Tushafungwa na huyu Nkana 2-0. Tushafungwa na Nkana Red Devils 2-1. Tushafungwa na Power Dynamo 1-0 kule kule Zambia. Lakini Robertinho anafika pale katika uwanja wa nini? Wa Ndola, anakataa. Lesmo Nawasa anaambia hapana, mi Robertinho. Huyu alikuwa Dalosa. Huyu alikuwa Steven Van der Block. Huyu alikuwa Mr. Uchebe, Patrick Osem. I am Robertinho. Ndo nimeingia hapa kwenye hali zenu wa Zambia. Leo hapa Simba afungwi. Robertinho anakataa, tunaenda tunapata sare ya goli ngapi? Goli 2. Simba anarudi hapa na sare ya 2-2 kutoka ugenini. Lakini vyombo vya habari, wachambuzi wa Tanzania wanabeza ushindi wa nini? Wa Simba kwa kulinganisha na ushindi wa Yanga. Sasa Simba amecheza na nani? Yanga amecheza na nani? Wewe mpaka ulinganishe ushindi. Simba amecheza na active team. Yanga amecheza na dormant team. Sasa ile Simba amecheza na active team, yani ni sawa na active volcano. Ina maana ile timu iko active. Active wake unatokana na nini? Kwanza inacheza nini? Inacheza mpira, inacheza ligi ya kwao ya Zambia. Ligi ya Zambia inaendelea. Takriban mechi 4 mpaka 3 alikuwa amecheza mpaka anaenda kukutana na Simba. Umeelewa? Ile timu ndio bingwa. Ndio maana tunaita active, ni bingwa nini? Bingwa wa Zambia. Na vile vile ndio timu ambayo inatoa takriban wachezaji 6 ambao watano wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Zambia. Na timu ya taifa ya Zambia hii ndio timu ya kwanza kufuzu katika ukanda wa East and what? And Southern. Umeelewa? Yaani COSAFA, East, CECAFA na COSAFA. Timu ya kwanza kufuzu kwenye ukanda ni Zambia kwenye AFCON. Wachezaji watano wanatoka kwenye kikosi ya Power Dynamo. Na ni timu ambayo inatumia wachezaji wengi wa ndani wa Zambia. Lakini leo unaambiwa Power Dynamo ni timu ndogo, Power Dynamo sijui wachezaji wake viwango vyao ni vidogo, lakini huku huku ndio machaka yetu. Yaani Simba na Yanga machaka yetu ni wapi? Zambia. TP Mazembe chaka lake Zambia. Yaani unapoiona TP Mazembe imechukua ubingwa mara 5, contribution ya Zambia ni player sawa is great than all than Congo. Yaani mastaa wote wanaoisababisha TP Mazembe ichukue makombe hayo, contribution kubwa inatoka wapi? Inatoka Zambia. Unapomzungumzia kinara wa uzuiaji wa TP Mazembe, yani unamzungumzia mtu mmoja anaitwa nani? Stoppila nini? Sunzu. Unamzungumzia Kalaba, midfield bora ya Afrika, kashachukua uchezaji bora mara 2 wa Afrika. Huyu ni Mzambia. Unapomzungumzia Watabwalia ni Mzambia, ingawa uraia wake unautata na Kongo. Lakini baba yake ni Mzambia, mama yake ni Mkongo, ila yeye anataka kwenda kwa mama, anataka kwenda umamani, lakini ni Mzambia. Unapomzungumzia Clatous Chota Chama, yani mchezaji bora wa muda wote, kiungo bora wa muda wote Tanzania na East Africa na ile ukanda wa COSAFA wote, Chama Clatous ni Mzambia na ametoka Power Dynamo.
Yaani mpaka Zingeli umuogope.
Umeelewa? Wewe ukibisha njoo na fact. Mimi I have a lot of fact from Chama.
Na when I'm going to talk about Chama, I can't finish. Siwezi kumaliza hata kidogo. Unaweza ukachukua kwa 4 ile ukaijaza, ukachukua GB 8, GB 8 ile ukaijaza, ikajaa wasifu wa Chama tangu aanze kucheza mpira. Chama sio mchezaji wa kawaida. Chama amesababisha nchi hii watalii waongezeke, yani uchumi, yani ninapozungumza economic what? Economic impact ya nchi hii ni Chama. Yani economic impact inayotokana na football. Sawa? Yani kuelekea kwenye nchi yetu pendwa ya Tanzania imetokana na Chama. Chama kashasababisha Simba mpaka sasa hivi imecheza takriban, imeleta wageni karibuni 16 wamekuja kucheza kwenye nchi hii. Sasa chukua kila timu moja inakuja na watu 50. Alafu zidisha mara 16 unapata watu wangapi? Alafu chukua hiyo idadi ya watu, zidisha kwa idadi ya visa wanazozigonga katika nchi husika ili waweze kuingia Tanzania. Visa moja weka $100 tu. Chama kaingiza shilingi ngapi kwenye nchi? Yaani inamaanisha hivyo Simba inaingia makundi msimu wa kwanza ni goli la kisigino la Chama ndio linaamua matokeo, linaipeleka Simba wapi? Makundi. Ukishaingia makundi si ndio zinakuja timu, mmepangwa timu 4, mechi 6. Wageni wangapi walikuja? Si watatu hapo walikuja. Sasa Simba ishaingia makundi mara 4, hii ya 5. Na hata hii ni Chama, goli mbili zile za Lusaka. Hivi Chama kama asingefunga zile goli, Simba ingeenda makundi. This is Clatous Chota Chama. Wewe nitafutie huu upande wa pili, hebu nitafutie mchezaji wa design hii. Utampata wapi? Yule mmoja tu le alibahatisha na kiguu chake cha kushoto, ndo akaipeleka nini? Makundi. Chama sio mchezo. Chama anaifanya hii sasa hivi ni mara ngapi? Mara 4. Umeelewa? Mara 4 Chama anaifanya. Hajamaliza Chama, Chama anaingiza tena Simba robo finali mechi ya mwisho na nani? Na AS Vita kwenye makundi. Ngoma ilianzia kwa Manula, sio eh? Ngoma ikaletwa kwa nani huku? Kwa mtu mmoja anaitwa sana Kolibari. Mchezaji wa kwanza kuingia Tanzania akiwa amepaka bleach. Leo anashangaa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ndo wa kwanza kuja na bleach hapa Tanzania. Wewe vipi babu? Kaingia na bleach. Ngoma inaanza kwa Kolibari. Kolibari anaitia ndani kwa Niyonzima. Niyonzima Fabregas tangu aje Yanga kipindi hicho kashacheza misimu 4. Nothing he have got. Hajapata CV ya aina yoyote kutokea Yanga. Anaambiwa njoo huku. Wewe ukitaka CV njoo huku. Simba is a team which make a TV of any player, any leader, any fans. Ni Simba. Jamani mimi ukiniona nalinga sasa hivi nalinga kwa sababu ya Simba. Yaani nishapandishwa CV na Simba najidai. Sasa hivi nikipanda mpaka daladala, jana nimepanda daladala na nashangaa natoa nauli konda naomba ushalipiwa mpaka nikaogopa sema hii Mombasa ni. Sasa aliyenilipia nani? Mwanadada mzuri mrembo ndo kanilipia nauli. Mwana Simba. Umeelewa? Kumbe yule mwanadada anaingia mle ndani anakipitaga na daladala hapa ananiona ninavyoongea, naiongelea Simba na kwenye mtandao pale ananiona jinsi nina provoke about Simba. Dada anakwambia mimi nilikuwa sipendi mpira lakini through you I'm going to love Simba now. Dada kwa mara ya kwanza anakwambia nilivyoona klipu zako tu, sifa za Simba ulivyoziweka hadharani, nilienda nilitoa 45,000 nimenunua jezi ya blue. Umeona jezi nilovaa ya blue? Bahati mbaya jana na mimi nilivaa blue, tukawa kama tumemechi. Mke usinifikirie vibaya, niko kazini. Umenielewa? Kwa hiyo Simba unapomzungumzia Chama umzungumze kwa heshima. Ule mpira ukatoa kwa Niyonzima. Niyonzima kwa mara ya kwanza anakuja kutafuta CV bora. Umeelewa eh? Simba inaenda makundi kupitia nini? Kupitia Chama. Kwa hiyo Chama unapozungumzia Simba uizungumzie kwa nini? Uizungumzie kwa adabu, na Simba yake uizungumzie kwa adabu.